Na shule ya wavulana ya Shanderema ndio mabingwa wapya wa mkoa wa Magharibi kwenye soka. Shanderema waliishinda upinzani wao Musingu 3-0 katika fainali ambayo ilichezwa ugani Bukhungu. Macho yote sasa ni kwa mashindano ya kitaifa ambayo yataandaliwa Agosti katika kaunti ya Kakamega. Dhamira sasa ni kutoa ubingwa wa kitaifa na kuiteka nchi nzima katika soka.
Tumejiprepare vizuri, ukiangalia timu yetu iko very strong na we are ready to tackle any team. Na nashukuru kuland hapa Shanderema Boys cause imenikuza kimchezo.
Kulingana na mchezo wetu sisi huwa tuchoki kulingana na coaches wetu vile tuna train kucheza boli ya fast na kucheza pace na kuattack. Ndio maana tuliona kucheza mchezo huo tukacheza mchezo vizuri na tukapata hiyo winner ku qualify kwenda national.
Hii team tumeibuild kutoka 2020, tukakuja na msimu wa corona ikakuja ikatuharibia, so tukuendelea kubuild vizuri, but tulikuwa tunajua kwamba hawa vijana wakati wanaendelea kugrow pamoja watatupeleka mahali pazuri, na last year dalili zilionekana.
Safari ya hii team haijakuwa rahisi. These boys have trained together. We admitted around 18 of them in Form 1. So they have trained together since Form 1. They have been playing together. So this is the fourth year that they were attempting. Last year we tried our best, lakini tulifika regionals kwa group stages.
Shanderema, we are equal to the task. We've not reached where we have reached by chance. We merit to reach there. Our promise is we shall deliver. We are not underdogs. Where the way maybe it will be said, it is not a name. It is the football that is being played here, not a name. A name does not play in the football in the field.
New Zealand ililazwa na Philippines bao 1-0 katika kombe la dunia la wanawake ambalo linaendelea.